Sikiliza, wakati tunaishi, maisha yetu ni vita, na lazima tupambane vita. Mwisho wa vita yetu ni siku tumeingia kaburini, ndiyo siku, ndiyo mwisho wa vita yetu. Madamu bado tunaishi, tutaamini tuna nafasi ya kufanikiwa, tutaamini tuna nafasi ya kuwa matajiri, tutaamini tuna nafasi ya kushinda mpaka siku tunakufa. Bado tutaendelea kupigana katika jina la Yesu aliye hai. Kama unaelewa sema amina iliyoshiba. Haleluya! Lazima uendelee kupigana, mtu wa Mungu. Lazima uendelee kuamini, lazima uendelee kupambana. Endelea kuamini hicho unachokiamini. Pigana hiyo vita, usiache hiyo biashara. Utaanguka mara saba, utaamka tena. Biblia inasema mwenye haki ataanguka mara saba, atainuka tena. Haijalishi biashara yako imekufa, simama hapo ulipoangukia, usilale hapo. Kuna mtu biashara ikianguka analala kabisa, haamki tena. Unaelewa? Hataki tena kufanya biashara. Amen. Ukimwambia tena habari ya kufanya biashara anakataa. Amen. Hataki, amelala. Hivi unajua kuna watu leo hawataki tena biashara. Kuna watu leo hawataki tena ndoa. Unaelewa? Kuna kapuzi kamoja kalimuumiza, hataki tena ndoa, amelala. Kalala. Na amelala. Hataki tena nini? Hataki tena kuolewa. Amelala. Bila kujua kwamba kale kapuzi kamoja kalikomuumiza, inawezekana huyu anayemkataa leo ni tajiri, lakini kwa kuwa amelala hawezi kuona ule utajiri ulioko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu amefanya nini? Amelala, hataki tena biashara. Kwa nini? Nilikopa black nikafanya biashara, ile hela ikaisha. Kwa hiyo black wakabaki wananidai, nimeuza kitanda, ni habari tena za mikopo sitaki, habari tena za biashara sitaki. Wewe amka ulipolalia, anza safari tena upya, anza kusafiri tena upya. Amen. Waliokuwa kule mlimani niliwatolea mfano mkubwa sana ambao miaka yangu yote ya huduma, miaka 16 ya kuwa mchungaji, ule mfano nimekuwa ninatembea nao tangu zamani mpaka leo. Ule mfano ni wa mdudu anaitwa kumbikumbi. Wangapi wanamjua kumbikumbi? Wote tunamjua kumbikumbi, si ndio? Yule kumbikumbi anaruka, si ndio? Anatoka ndani kwenye kichuguu anaruka. Akisharuka yule kumbikumbi, akiishiwa nguvu za kuruka, anaanguka chini. Akianguka chini, anavua mabawa yake, anaanza kutembea tena. Amen. Hakubali kulala. Wewe acha kukubali kulala. Amka, tembea tena. Amka, tembea tena. Jipe imani, jipe nguvu. Wewe ni mshindi. Tembea kwenye hali hiyo hiyo, usikubali kulalia hapo ulipoangukia. Kumbi anaanguka, ameishiwa nguvu, amepigwa na vita, vita imekuwa ni kubwa, jua limempiga, sijui wadudu wamempiga, amekoswakoswa kumezwa na ndege, mabawa yamekatika, anaanguka chini. Akifika chini, anavua mabawa, anaanza kutembea. Ni lazima utembee katika hali yoyote, ni lazima utembee katika majira yoyote, ni lazima uvue hali yako ya maumivu. Kweli umeishiwa nguvu za kuendelea mbele, ni kweli umeishiwa nguvu za kuendelea na biashara, umeishiwa nguvu za kuendelea na hiyo ndoa, moyo wako umeshakata tamaa. Amka ulipoangukia, usibaki hapo, maana ukibaki hapo kuna adui zako watakuangamiza hapo, kuna watu watakupiga hapo, kuna watu watakuteketeza hapo. Amka ulipoangukia, endelea kutembea mbele, endelea kutembea mbele, utavuka. Amen.
Yusufu anauzwa utumwani, lakini anaendelea kuamini. Anaishiwa nguvu zote, anakamatwa, anawekwa jela, anaenda jela na ndoto yake. Hivi unaelewa hii kitu? Sijui mpendwa. Yusufu aliuzwa wapi?
Utumwani. Alisalitiwa na ndugu zake. Alipofika Misri akavua lile vazi la usaliti, akavaa vazi la kuamini. Alivua vazi la nini? Akavaa vazi la kuamini. Baada ya hapo, Biblia inasema Yusufu akaondolewa nguvu zote, akafungwa gerezani. Wakati yuko gerezani akavua mavazi yote ya mavazi yote ya kuona haiwezekani, akaamini inawezekana. Usisahau kwamba Yusufu alikuwa amefungwa na Potifa aliyekuwa jenerali wa jeshi katika ufalme wa nchi ya Misri. Maana yake chumba cha Yusufu hadi funguo zilitupwa, lakini imani aliyokuwa nayo Yusufu, Biblia inasema ikampa kibali, akawa mkuu wa gereza. Haleluya. Nampenda sana Yesu. Unapotembea na Yesu unapewa kibali kipya. Wakati watu wanashangaa, wakati wanajiuliza, wakati wanajua wamekumaliza, wakati wanajua hautavuka, wakati wanajua huduma yako hapo imefia, ndoa yako hapo imefia, maisha yako hapo imefia, unapata kibali kipya, unapata neema mpya, unapata kuinuka kwa upya, unasimama tena na unatembea mbele kwa imani na unavuka kila vikwazo. Haleluya, haleluya. Yusufu yuko ndani ya gereza, anaendeleza harakati zake za kuamini. Oh, haikuwa rahisi. It is not easy. Sio kitu rahisi, sio kitu chepesi. Umefungwa gerezani na unaendelea na harakati zako. Akaendelea na harakati zake za kuamini. Anasema ni kweli nimefungwa gerezani, ila nilipokuwa na miaka 5 niliota ndoto mimi ni waziri mkuu. Hii ndoto sijui itatimia lini, sijui itatimia wapi, ila ninachojua mimi ni waziri mkuu. Haleluya. Amen. Haleluya. Sio rahisi. Yuko gerezani, yupo gerezani, amefungwa pingu, hawezi kusema, hawezi kwenda kutembea, familia yake wameshamsaliti. Angekuwa mimi na wewe tungetafuta sumu tukanywa. Familia imetusaliti, tumeuzwa utumwani, tumetumika kwa miaka mingi, tumewasaidia watu kwa miaka mingi, wametulipa mabaya, wametufunga gerezani, hatujazini, tumefungwa gerezani, tungetafuta sumu tukanywa. Lakini akiwa gerezani, haangalii usaliti wa familia yake, haangalii usaliti wa Potifa bosi wake, anaangalia ndoto yake. Nijapokuwa gerezani, niliota ndoto ni waziri mkuu, niliota ndoto zamani. Anatembea kwenye yale maono. Oh, haleluya! Anatembea kwenye yale maono, anatembea kwenye ile harakati. Kama unajiona ni tajiri mwanangu, tembea kwenye hayo maono, hata kama umri umeisha, tembea kwenye hayo maono. Nakwambia kesho ya utajiri wako imekaribia, kesho ya kuinuka kwako imekaribia. Endeleza harakati zako za kuinuka, hata kama iweje, usikubali kuziacha harakati zako. Unapoacha hizo harakati na kubadilisha harakati nyingine, maana yake umekubali kufeli. Usianzishe jambo lingine, endeleza hizo harakati zako. Katikati ya gereza anaendeleza harakati zake. Katikati ya gereza wanakuja watu, wale watu wanamsahau. Yusufu anawatabiria, anawatafasiria ndoto. Baada ya kuwatafasiria ndoto, anawaambia yakitimia unikumbuke, ukanitaje kwa Farao. Yule mtu anamsahau Yusufu. Oh, ni rahisi sana watu kukusahau, ila ni ngumu Bwana wa majeshi kukusahau. Yule mtu aliyetabiriwa na Yusufu akarudishwa kazini. Yusufu alimwambia mtaje, lakini yule mtu alimsahau Yusufu. Baada ya kurudi kazini hakumtaja kwa Farao, hakusema jambo lolote, alijiangalia yeye mwenyewe. Wako watu watakuacha, wako watu hawatakuangalia, ila nataka nikwambie leo, Bwana wa Yusufu hakuacha harakati zake kwa sababu kuna watu wamemwacha. Hakuacha harakati zake kwa sababu yule mtu hakumtaja. Yusufu aliendelea kuamini. Yusufu aliendelea kuomba. Miaka 5 ikapita akiwa yuko ndani ya gereza na yule mtu ameshapata nafasi. Mbingu zikamkumbuka Yusufu. Mungu huwa anakumbuka.